Straight out kwa Star TV, mimi naitwa Edo Fabian. Karibu sana tupige story, karibu sana tuzungumze. Hii ni Mchezakwao leo kama kawaida yetu vile ambavyo tunavyofanyaga kila siku, na leo tunafanya vile vile kwa sababu ambayo tunapiga naye story leo ni miongoni mwa watu wenye story nyingi, ni miongoni mwa watu wenye maneno mengi, lakini pia kuna baadhi ya watu wameenda mbali wanasema pia ni miongoni mwa watu wenye saundi nyingi sana, kwa sababu yawezekana akaongea hivi leo alafu kesho ikitokea tofauti na vile alivyotuahidi akaja na utetezi mwingine kabisa. Stay, nakuja kukwambia, tunakuja kupiga story. Anaitwa Masau Kuliga Bwire. Masau, chukua tano hizo hapo, mimi nakupa Masau.
Naam. Au, shukran.
Au kule kwetu mara tano hakuna. Eh? Zipo hizi kule kwenye lipo.
Kule kwenyewe kila jambo lipo. Unajua Tanzania ni Mara. Watu wanaweza wakauliza kwa nini.
Tanzania ni Mara.
Nchi yoyote lazima iwe na usalama uliojitosheleza.
Ndio.
Bila hivyo mambo hayaendi.
Kabisa kabisa.
Sasa fuatilia, wakuu wengi wa majeshi wametoka kule. Ni watu wenye ukakamavu. Mara tuko vizuri sana sana kwenye masuala ya ulinzi, kwenye masuala ya ukakamavu, kwenye masuala ya misimamo katika jambo la kweli, tuko vizuri.
Mara mko vizuri. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa nini hata ukiwa unaingia mikoa mingine unakuta vibao unaambiwa labda karibu mkoa wa Pwani, karibu mkoa wa Dodoma, lakini ukikaribia Mara unaambiwa sasa unaingia Mara?
ili uwe makini, kwa sababu watu wa huko hawana masiara.
Ndio kile ambacho ulichokizungumza.
Yeah.
Masau, karibu sana bwana Mchezakwao, tupige story.
Yeah, mimi nashukuru bana.
Mimi pia nikupe hongera kwa vile ambavyo umekuwa ukifanya na kubahatika kuwa miongoni mwa wazungumzaji au wasemeaji vilabu bora zaidi kupata kutokea kwa Tanzania na katika soka letu la Tanzania kiujumla. Labda before tujaenda popote, ni namna gani unaweza kumhadithia Masau Bwire vile ambavyo alivyoanza kumtafuta and finally leo tuko naye huyu Masau Bwire ambaye tunamuona tunapiga naye story kwa Mchezakwao na akizungumzia Ruvu Shooting. Yes.
Yeah, mimi nimekuwepo kwenye kikosi cha Ruvu Shooting kwa muda mrefu kidogo.
Uko pale.
Tangu inaanza 2003 ile, nimekuwa nikiisemea, lakini kwa namna nyingine.
Yeah.
Kipindi hicho nikiwa mwenye amini afisa habari wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani, Korefa.
Pwani, yes. Korefa.
Na pengine historia yangu ya usemaji siwezi kuizungumzia bila kumtaja Imani Maugila Madega.
Madega.
Yeye kipindi hicho alikuwa ndiye mwenyekiti wa Korefa. Kupitia kamati yake ya utendaji kwa wakati huo wakaniteua mimi kuwa msemaji wa chama hicho, na nilitendea haki sababu Korefa ilivuma sana na ikasifika na kuzungumzwa na wengi katika maeneo tofauti tofauti ndani ya nchi.
Yeah. Yeah.
Na baada ya hapo nilibadilishiwa majukumu ndani ya Korefa kutoka afisa habari kuwa mwenyekiti wa uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Pwani.
Pwani.
Nafasi ambayo nimekuwa nayo mpaka mwaka jana. Lakini kwa ujumla baada ya kubadilishiwa majukumu hayo ilikuja sheria ama kanuni ya kwamba klabu za soka zinazoshiriki mashindano makubwa makubwa ndani ya nchi lazima ziwe na afisa habari.
Yeah.
Kipindi niko afisa habari wa Korefa nilikuwa nazizungumzia timu zote za mkoa wa Pwani, na kwa wakati huo tuna Ruvu Shooting na JKT Tanzania.
Yeah.
JKT Tanzania na Ruvu Shooting zote chimbuko lake ni kikosi cha 832 Ruvu JKT, na JKT kipindi hicho ikiitwa JKT Ruvu, kwa sasa hivi JKT Tanzania, ndio iliyoanza kufikia hatua ya kucheza ligi kuu, lakini baadaye Ruvu Shooting nayo ikavuma sana na ikapanda madaraja mpaka kufikia level hiyo ya juu.
JKT Tanzania. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukawa na timu mbili kubwa katika eneo moja.
Yeah.
Kwa hiyo wale JKT Ruvu wakachukuliwa na makao makuu ya JKT hapa Mlalakuwa na Ruvu Shooting ikabaki pale. Kwa hiyo wakati huo bado nikawa nazisemea zote kwa sababu JKT Ruvu pamoja na kuwa huku Mlalakuwa Dar es Salaam bado ilikuwa inasomeka usajili wake ni timu ya mkoa wa Pwani.
Pwani.
Mabadiliko hayo wameyafanya tu hivi karibuni ili kuonekana ni timu ya Dar es Salaam, lakini baadaye nadhani kwa sababu wamehamia Dodoma tutakuwa wamebadili kwamba wako Dodoma, nadhani kitu kama hicho, sina hakika. Lakini kwa ujumla nilianzia hapo, nimetoka mbali sana na Ruvu Shooting.
Yeah. Okay.
Nina mapenzi ya dhati ya kutoka rohoni na ile timu.
Yeah. Kati ya Masau pamoja na Ruvu Shooting.
Yeah.
Sawa. Haya mengine tutakutana nayo mbele huko.
Ni kweli.
Tunamfahamu Masau kama msemaji akiwa anazungumzia vilabu kwa muda mrefu kama vile ambavyo mwenyewe ulivyojitanabaisha. Lakini labda nyuma ya Masau kuna nini kingine ambacho kinaweza kumtambulisha Masau?
Ya, mimi pia kiprofessional ni mwalimu.
Teacher.
Ya, ni mwalimu. Nimesomea ualimu na ninafundisha.
Yeah.
Ninafundisha shule ya msingi Makumbusho, Dar es Salaam, ikiwa shule yangu ya 5 tangu nianze kazi ya ualimu.
Yeah. Shule yako ya tano.
Ya, wakati naanza niliajiriwa shule ya kwanza, shule ya msingi Mburahati. Baada ya hapo nikahama nikaenda shule ya msingi Girimani Rutihinda.
Yeah.
Nikatoka Girimani Rutihinda nikahamia shule ya msingi Mapinduzi. Nikatoka shule ya msingi Mapinduzi nikahamia shule ya msingi Tandale ambako sikukaa sana, nilifundisha almost kama miezi mitatu hivi, nikapata uhamisho kwenda shule ya msingi Makumbusho ambako ndiko niliko kwa sasa.
Yeah. Upo mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo pia mimi ni mwalimu, lakini pia ni mwanahabari. Nimesomea, nina taaluma hii ya habari na nimeanza habari tangu mwaka 2001.
Yeah.
Nadhani nyie bado mlikuwa hata hamjaingia kwenye masuala haya.
Si bado hatujaingia, tupo shule tunabukua.
Ya, kwa 2001 mimi ndo nilianza rasmi na nikafanya kazi kwenye kampuni ya Business Times.
Yeah.
Kipindi hicho kuna gazeti la Majira.
Ajira.
Walipoona kazi yangu kwenye masuala ya habari ni mazuri, basi vyombo vingine mbalimbali
Ikaanza kunyemelea.
vikaanza kuninyemelea. Nilikuwa nafanya nao kazi lakini bado niko pale nilipokuwa nimesimamia. Napiga dewaka kwa faida ya wote kwangu na wao pia.
Kwa huku unapiga, afu huku kwenye walimu unapiga vile vile.
Napiga habari kwenye vyombo tofauti tofauti, huku napiga chaki na huku niko nazungumza kama afisa habari na mambo mengine yanaendelea.
Yeah. Safi.
Yeah.
Anaitwa Masau Kuliga Bwire, akiwa ni mzungumzaji kabisa wa timu ya Ruvu Shooting.
Yeah.
Ana mahaba makubwa sana nakwambia yuko nayo. Leo tunapiga naye story katika Mcheza Kwao. Njoo kwetu mimi pamoja na Masau kwa kodi zetu zipo za Instagram, Facebook na Twitter za Mcheza Kwao Show, lakini kwangu nipo pia vile vile naitwa Edo Fabian. Hivi Masau, account yako Instagram inaitwa nini?
Masau Bwire.
Masau Bwire. Sio Bwire, Bwire.
Lakini kuna wajanja ambao pia wamecreate akaunti hizo kwa kutumia jina la Masau Bwire, ile ambayo inaleta shida sana.
Yeah. Kwa kutumia jina la Masau Bwire vile vile. Aha. Hivi tukitaka kujua posti ya Masau hapa, account ya Masau, ili kujihakikisha posti yako ya mwisho uliposti nini? Account yako, posti yako ya mwisho uliposti nini?
Ya, nimeposti kuna picha ya kwangu mimi, niko na Mwijaku pamoja na Babla. Hiyo ndo posti yangu ya mwisho ambayo nadhani nimeiposti hivi karibuni.
Sawa, nitatamani baadaye nije kukuuliza hiyo posti yako ukiwa na Babla pamoja na hao wengine ambao leo wasema.
Okay. Nashukuru.
Zamani ilikuwa tukikuona Masau una lundo la simu, sasa hivi ni kwamba teknolojia imekuwa, shida ni nini?
Hapana, nimekuja kwenye kipindi. Sasa ukija kwenye kipindi mawasiliano yanapungua.
Okay.
Kwa hiyo unachukua tu simu kidogo, simu chache ambazo unaweza ukawa na dharura basi ikafanya kazi.
Mara ya mwisho zilikuwa ziko 7, sasa hivi ziko ngapi?
Lakini nina idadi ya simu 9 ambazo ziko, nyingine nimeziacha kwenye gari.
Simu 9. Okay.
Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo vinakwenda.
Na kila simu ina kadi yake.
Ina line yake.
Du, hongera sana ndugu yangu.
Safi. Masau huchezi mpira, Masau hufundishi mpira. Lakini mara nyingi muonekano umekuwa ni mtu ambao ukitupiwa maneno mengi sana mara timu yako inapopoteza. Unadhani kwa nini maneno mengi ya wapinzani yamekuwa yakija kwako, hayaendi kwa mwalimu wa timu au hayaendi kwa viongozi wa timu, na mara nyingi timu inapopoteza balaa linarudi kwako?
Inategemea na ukaribu. Inawezekana kupitia mimi watu mbalimbali wanakuwa karibu na Ruvu Shooting.
Yeah. Okay.
Nadhani ninapozungumza hivyo kwa mtu mwepesi kuelewa anaelewa ninamaanisha nini. Sasa kwa ukaribu wangu huo na jamii, ndio sababu unaona tunapocheza hata wanahabari huwa nashangaa, wanasema Simba anacheza na Masau Bwire. Wanasema hao wananitafutia balaa kwa sababu mimi mwajiriwa tu pale.
Yeah.
Inaweza ikatokea sasa Masau Bwire tena timu gani? Kaonekana kwamba pengine nateka timu. Hiyo kidogo inaweza ikanipa shida. Ni Ruvu Shooting. Mimi ni afisa habari wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo watu wamezoea hivyo kutokana na ukaribu ule, hasa katika kuwapa taarifa za timu na namna ambavyo pengine wamekuwa wakipokea taarifa ile kupitia mimi. Sasa unajua kwenye mpira, ndugu yangu mtangazaji, ni watu wafurahi, watu wapate burudani.
Yeah.
Sasa burudani ianzie kwenye maandalizi ya mechi yenyewe, nikimaanisha hizi taarifa zinazotolewa watu wazipende na wazifurahie mpaka kufikia siku ya mechi yenyewe.
Yeah.
Sasa kuna wakati fulani tunakosea, wakati fulani tunakosea katika kutoa taarifa zetu. Kwenye mpira ukishatoa tu taarifa za kuanza kukera watu, kuumiza watu, taarifa ambazo zina ukakasi wa kusababisha uhasama, chuki, sasa huo tena si mpira wa miguu ambao watu wanauhitaji, na hasa malengo ya mpira wa miguu kuanzishwa. Jaribuni kutafiti kwamba huu mpira wa miguu ulianzaanzaje, chimbuko lake ni nini, huyu aliyeuanzisha alilenga nini? Kishajua hilo, basi tutajua namna ya kuenenda katika taratibu zote za masuala ya mpira wa miguu, tangu kuzungumza mpaka kuchezwa kwenyewe. Kwa hiyo hilo mimi huwa napenda kuliheshimu sana, kwamba lengo la mpira wa miguu ni nini? Watu wafurahi, watu waburudike, watu waenjoy wanapokuja kwenye masuala ya mpira. Sio watu waanze tena kuwa na mawazo sijui hiki kikoje, kukerana kerana, chuki chuki, kutukanana tukanana kwenye mpira bwana.
Si ndio tumeaminishwa ndio ladha ya mpira hiyo.
Hao ni watu ambao hawaujui mpira. Mpira watu wafurahi.
Kwa nini Masau ulivyosema sisi wazee wa kupapasa tunakuja tunakupapasa, ulihisi neno kupapasa haliwakeri baadhi ya watu?
Sasa unasikia linamkera yule ambaye haelewi nini maana ya kupapasa. Na nilishaeleza hili neno nililipataje. Siku moja, labda kwa wale ambao hawajawahi kusikia, nilikuwa nasafiri naenda Mbeya.
Hawajawahi kusikia, yes.
Tulikuwa na mechi dhidi ya Majimaji Songea. Kwa hiyo mimi nilipanda ndege hapa kwenda mpaka Mbeya. Nilipata tabu sana hapa kwenye uwanja wetu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa wa ndege hapa. Nilikuwa na simu zangu siku hiyo nakumbuka zilikuwa 7. Nimeingia hapa mwanzoni hapa chini, sawa tu, sikupata shida sana. Sasa pale uwanjani unapopanda juu kwenda kwenye kile chumba cha kusubiria, sasa muambiwe ndege iko tayari mkapande, napo lazima uchekiwe, uhakikiwe kwamba uko salama, mzigo yako ina nini, kulikoni. Sasa pale kuna yale mamashine yao yale, nikapitishwa pale mara ya kwanza, pa simu umeweka pembeni kwenye kimkebe na zenyewe zinapita kivyake.
Kapita mara ya kwanza, zile sauti, ile alamu kwenye ile mashine haikusikika, kwa maana niko sawa sawa. Lakini bado wakasema hebu pita tena. Sikujua kama kuna kitu waliona kwenye mashine labda ninacho whatever, sikujua.
Yeah.
Nikapita tena. Ehe, rudi. Nilipitishwa kama mara 4 5 hivi. Mpaka bwana mmoja nakumbuka ni askari, kwa sasa yuko Mbeya. Ni askari wa jeshi. Ananifahamu. Akawafuata wale, huyu hamjui, mbona kama mnamhangaisha? Sasa pamoja na kupita kwenye ile mashine, ile skana mashine ile, bado wale watu hawakuamini nadhani ile mashine. Akaja askari mmoja akaanza kunipapasa kwa mikono kuangalia kuna chochote labda kimefichika kwenye mwili wangu au vinginevyo.
Papasa.
Sasa nikapata wazo pale kwamba kumbe ukitafuta kitu kwa kutumia hivi vifaa vya wataalamu kama haya maskana mashine huko kwenye viwanja vya ndege na kwingineko, hizi digital hizi, inaweza isikupe majibu mazuri.
Hizi digital equipment hizi.
Hebu papasa yule mtu utakipata hicho ambacho hakikuonekana kwenye hizo mashine.
Sasa umeyayusha sana.
Sasa wakati huo tulikuwa na hali ngumu sana kwenye ligi, matokeo hayakuwa mazuri. Nikaanzia hapo kwamba sasa tunakwenda kuwapapasa maji maji, kile ambacho kimekuwa kionekani kwa njia hizi za kitaalamu, sasa kule tunakwenda kupapasa tuhakikishe tunakipata.
Maji maji.
Ndio chimbuko la kupapasa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajui wanafikiria labda kupapasa ni tusi au ni neno lisilo la kawaida. Na mimi nashukuru pia BAKITA walinisapoti na wakanipongeza, wakasema kwamba umelifufua neno hili papasa, lilikuwa lizungumzwi, lakini kwa sasa watu wanalizungumza.
Yes. Yeah.
Watu wanalizungumza na wanaelewa kwamba kuna kitu huko, kuna neno linaitwa papasa. Sasa maana yake ni nini?
Papasa.
Ndo hapo watu sasa huwa wanalikosea, wanalipeleka pahala ambapo halipo. Sasa waichukulie kupapasa ambayo nimekuwa nikiitumia katika dhana hii niliyoieleza, waone kama kuna tusi ndani yake.
Yes. Safi. Masau upo katika kitengo cha habari, JKT Ruvu. I mean Ruvu Shooting, kumradhi, Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting, yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo nafahamu kama afisa habari atafanya ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mahusiano kati ya ile taasisi pamoja na jamii ambao walaji wa kile ambacho anachokifanya. Na miongoni mwa kutengeneza hayo mahusiano ni kupitia sasa hivi watu wanatumia sana mitandao ya kijamii. Twitter wanaitumia sana, Instagram wanatumia sana, Facebook na platforms zingine. Miongoni mwa page ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi watu wengi wanapenda kuzitembelea ni page za Ruvu Shooting, especially page ya Twitter. Inatoka Twitter, vingine vitahamishiwa Instagram. Nani anarani ile page?
Ya kikubwa si nani anarani ile peji, kikubwa ni kile ambacho jamii inakula kutoka wapi.
Subiri Masau. Wewe ndio afisa habari lakini haufahamu nani ambaye anaendesha ile kurasa.
Sio kwamba sifahamu, yani kuna umuhimu gani wa kujua kwamba Masau Bwire ndiye anarani ile peji au mtu fulani.
Kutokana na kile ambacho kinacho.
Sasa wao wajue tu kwamba inaendeshwa na watu ambao wapo tayari kwa ajili ya ile shughuli.
Yes. Okay.
Sio lazima kujua kwamba fulani bwana alafu ukimjua fanyeje, kwa sababu kikubwa ambacho tunahitaji ni wewe upate taarifa kupitia hizo peji bila kuangalia kwamba nani anaiendesha hiyo peji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hilo mimi nishukuru tu kwamba ni peji ambayo haitukani, peji ambayo haitoi maneno yanayokwenda kinyume cha utaratibu.
Yes.
Ni maneno tu ya kawaida ya kufurahisha watu, na ndio sababu umesema hapa kwamba watu wengi wanafuatilia. Watu wanafuatilia vile ambavyo vinawaburudisha mioyo yao.
Yes. Okay.
Kwa hiyo hilo ndilo kubwa kwamba taarifa zinazotolewa mle watu wanazipenda na wanazifurahia.
Sawa.
Yeah.
Unachokizungumza kilishawahi kukuletea shida katika kazi yako ya uzungumzaji?
Maneno unayotumia, lugha unayotumia, utani sometime, kejeli kuna wakati zilishawahi kukuletea shida?
Ya mimi kwenye tasnia hii ya usemaji nimeshakumbana tu na adha nyingi. Nakumbuka mwaka 2014 pale Kambarage Shinyanga nilipata shida kubwa sana kiasi cha kulazwa.
Ndio.
Nililazwa pale hospitali ya Aga Khan Mwanza. Sababu baada ya mechi ile nilipanda basi kwenda Mwanza kutokana na hali ilivyokuwa pale bwana, wakati mechi haijaanza, sababu ilikuwa mechi ya mwisho ya kukamilisha msimu huo wa ligi, na sisi tulikuwa na option tatu kusalimika kwenye kushuka daraja: tushinde, tutoke sare au tufungwe, lakini mechi kati ya Yanga na Ndanda, Yanga ashinde, kwamba tukitoka sare matokeo yoyote popote sisi tumesalimika,
Yes. Ndio.
au tukishinda tumesalimika vya kutosha, au ikitokea isivyo bahati tukafungwa, kimbilio letu lilikuwa ni Mtwara na Ngwanda sijaona, kwamba Yanga amfunge Ndanda.
Sijaona kwa ndani.
Sasa yote hayo hayakuwezekana. Tulifungwa na kule Ndanda akamfunga Yanga, kitu ambacho mpaka leo watu tunajiuliza, lakini tulifungwaje?
Akampiga Yanga.
Stendi ili wasalimike wao ilikuwa lazima washinde, wako nyumbani. Ili wasalimike wabaki kwenye ligi lazima washinde mechi hiyo, na kweli walijitahidi wakashinda, lakini walishinda katika mazingira ambayo mpaka leo huwa nayozungumza hayakuwa mazingira ya kimpira.
Yes. Haujui ameshinda shinda vipi yani.
Ile fair play ambayo imekuwa ikiimbwa kote kila siku haikuwepo. Tulianza kufanyiwa vituko asubuhi tu. Nakumbuka mwaka huo kocha wetu mkuu alikuwa Tom Olaba. Nadhani Watanzania wanamjua.
Tunamjua sana.
Ni mtu ambaye amefundisha sana soka ndani ya nchi hii. Ndiye alikuwa kocha wetu mkuu. Sasa mimi na Tom tulikuwa hoteli moja. Ule muda wa kukaribia na kwenda uwanjani, tulishtukia tu genge, mimi nasema la vijana wahuni, wamezingira hoteli yetu. Wapo wengine wameshika marungu, wengine wana mapanga, kila mmoja ana kasilaha kake.
Yeah.
Sasa kule wakaanza kutupiga mkwala huko ndani, wanatutaka sisi. Sasa wanatutaka kwa lipi hatujui, lakini ukishaona mtu ana silaha ujue hapo hali si shwari.
Kwa akaja asema tunamtaka Masau, tunamtaka Masau.
Wanataka viongozi, yani hawataki.
Aha.
Sasa tunashukuru Mungu kwamba tulikuwepo pale tu viongozi, mimi na Tom, lakini wengine na wachezaji walikuwa hoteli nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilichofanya nilimtaarifu RPC kumjulisha kwamba kuna nini katika eneo hili na kwamba sasa tunaomba ulinzi. RPC hakutupa ushirikiano.
Anabisia kukataa.
Hakutupa ushirikiano. Na kwa kuwa tulishajua kwamba ni mkakati wa kimkoa kuhakikisha timu hii inabaki, alikutusumbua sana.
Inabaki. Okay.
Nilichofanya, nilijaribu kumpigia mkuu wa mkoa, ni marehemu kwa sasa, rafiki yangu alikuwa anaitwa Lufunga, alikuwa mkuu wa mkoa pale kwa kipindi hicho, na yeye hakutupa ushirikiano.
Akakukataa pia.
Nikaona hapa sasa leo Tomu hapa kama tujakatwakatwa kila kiungo kikakaa pembeni kazi itakuwa pevu.
Ngoma ngumu. Kwani Masau si maji ikiwa mazito waga unatoa bomba?
Akili ikanijia kwa haraka. Niliwasiliana na kamishna, miongoni mwa makamishna wa jeshi la polisi kwa kipindi hicho, ambaye alikuwa anahusika na operesheni za jeshi la polisi Tanzania.
Yeah.
Alichukua hatua za haraka sana.
Yeye moja kwa moja akawasiliana na mkuu wa kikosi cha kutuliza fujo FFU, wakaja na magari pale. Hao ndo waliotuokoa.
Na ndio ilikuwa kona yako Masau.
Na tumefika uwanjani, stendi walifunga goli mapema tu, goli ambalo pia lilikuwa na shida, lakini kwa sababu ni watu wamedhamiria washinde, hatukuwa na namna.
Goli la mchongo.
Lakini kabla ya goli, wakati wachezaji wanapasha, mimi nilibaki chumbani, nikawa nahisi kama kuna harufu fulani humu, lakini sikutambua kwamba hii harufu ni ya nini, nikadhani labda ni jambo la kawaida. Lakini wachezaji walipofika tu na daktari wetu akatambua kwamba humu kuna dawa ambazo zinasababisha watu kupungua nguvu.
Yeah.
Hizo dawa wanapuliza watu. Kwa hiyo tukatoka nje, ikawa shida pale, tukakataa kucheza, wakaja viongozi pale, tukashauriana, tukaamua tucheze, na tulifanya mabadiliko ya mavazi nje, chumbani kule tena hatukuingia. Kwa hiyo moja ya kashikashi ambazo zilitokea, lakini baada ya hapo dakika za mwishoni tukafunga goli zuri sana la kichwa. Beki mmoja yuko kwenye mstari wa goli lao, wako huko na kipa, lakini cha ajabu refa akasema offside, kibendera kiko juu.
Refa akasema offside.
Sasa ile ilinipa shida kidogo. Nilimfuata match commissioner kumweleza hali hii ya maonevu kiasi hiki mpo mnaona inakuweje, inatuumiza. Kuna watu walikotoka sijui walinisukasuka sana. Hiki kidole hiki ilipelekea kukatwa kwa sababu walipindisha kabisa ukucha ukaingia kwenye nyama na baadaye kikaanza kuchubuka ngozi. Nilifanyiwa upasuaji kwenye moja ya hospitali hapa Dar es Salaam, hospitali ya serikali, bila ganzi. Kwa hiyo ni maumivu ambayo huwa nayakumbukia mpaka leo. Ni moja ya mechi ambazo zilinipa shida sana na sitazisahau katika maisha yangu.
Sawa.
Lakini pia kwa hapa Taifa, mechi imeisha, tunacheza na Yanga, mimi nashuka kwenda kwenye usafiri wangu, ghafla watu hao
Watu wanamtaka Masau.
wananifuata, wamenizingira, sina pa kwenda. Kwa hiyo nilibaki tu kuwa mpole mpaka pale ambapo Mungu aliamua kwamba sasa wewe uokoke katika njia hii.
Masau, hauoni kama maneno yako ndo waga yanakuponza mpaka yote kutokea?
Sidhani kama huwa kuponzeka katika hali hiyo, lakini hawa wa huku Dar es Salaam, kwa sababu waliwahi kufanya hivyo Yanga, lakini waliwahi kufanya hivyo pia Simba.
Simba.
Lakini si kwamba wanafanya hivyo kwa lengo la kutaka kunishambulia au kunipiga au kufanyaje, hapana. Wanakuja tu kunizonga, wenye kupiga picha katika hali hiyo.
Yeah.
Sasa panapokuwepo na mkusanyiko wa watu wengi wamekusonga, huwezi jua kwamba nani anawaza nini katika kichwa chake.
Lolote linaweza kutokea. Sawa.
Kwa hiyo hapo ndo unatafuta namna ya kujihami mapema.
Sawa. Masau, kuna tofauti gani labda unapokuwa msemaji, unapoisemea unapozisemea hizi timu za taasisi kama za majeshi, lakini pia unapokuja kuzisemea labda timu kama za vilabu, I mean timu za wananchi?
Sidhani kama kuna tofauti, kwa sababu kikubwa ni kutoa taarifa kwamba wewe utoe taarifa za timu yako katika jamii.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo sioni kwamba kuna tofauti yoyote kuzisemea timu hizi za taasisi na timu hizi za watu binafsi.
Yeah.
Kikubwa tu ni namna ambavyo uongozi wa timu hiyo unaheshimu na kuthamini majukumu ya kazi yako.
Yeah. Yeah.
Wanakupa uhuru kiasi gani, na wanaichukuliaje kazi yako, wanaiheshimu kwa kiasi gani.
Kazi yako
Na mimi nashukuru kwamba pale nilipo kila mmoja anaheshimika kwa jukumu lake ambalo anafanya.
ambalo anafanya.
Hakuna mtu anaingilia jukumu la mwingine. Hakuna mtu pengine anakuja kusema leo kafanye hiki, hapana, hiki usifanye, hapana. Ili mradi ni taarifa inayoihusu timu.
Timu.
na wewe ndiye unayetakiwa kuitoa hiyo taarifa kama afisa habari, kwa kweli huwa hawana namna ya kunizuia. Na ninashukuru kwamba tunashirikishana linapotokea jambo linalohitaji utatuzi, ufafanuzi na mambo mengine, tunashirikishana wote kwa pamoja kwamba hili likoje na tuliweke vipi.
Sawa.
Pengine hiyo ndo inaweza ikawa tofauti na wengine, kwa sababu mwingine uongozi wa juu huko akiwa na jambo lao nasema huyu yupo tu kwa ajili ya kuisemea timu, kumbe ana mawazo yake ambayo pia yanaweza kuwasilisha, na yeye huyo ndiye ambaye jamii inamtazama zaidi, ndiye aliye na jamii kila wakati kwa zile taarifa anazozitoa.
Ana mawazo yake mengine ambayo anahitaji kuyawasilisha. Masau, wewe ni shabiki wa timu gani?
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Yeah.
Sawa. Unapokuwa shabiki wa Ruvu Shooting, ina maana unashindana katika ligi yenye timu 15 nyingine kukamilisha timu 16. Na hatujawahi kuona kiongozi wa timu moja akawa karibu zaidi na kiongozi wa timu nyingine ambao wote wanashindana katika shindano moja. Na nadhani hata katika ushindani wa kibiashara ipo hivyo yani. Ni ngumu sana kukuta mfanyakazi wa kampuni A mara nyingi sana akaonekana kumfanyia promo mshindani wake wa kampuni B. Lakini hii imekuwa tofauti kwako Masau. Siku hizi umeonekana mara kadhaa ukiwa karibu sana na CEO wa Simba Barbara. Mara kadhaa umeonekana mkiwa viwanjani, mmekaa jukwani, hiyo kawaida imezoeleka. Mara kadhaa mmekuwa mkionekana labda mnatembea katika zile running track za uwanjani. Lakini sasa hivi imeenda mbali zaidi Masau. Kupitia peji yako ya Instagram, posti zako mbili za mwisho ulizozipandisha ni posti ambazo zinakuonyesha wewe ukiwa pamoja na Barbara. Na mojawapo ni hii ambayo ulipandisha ukaandika kwamba kuelekea mechi ya Simba na Yanga, weledi zaidi katika uhamasishaji, matusi na lugha chafu wakati wake umepita. Ukaja ukaweka tena posti nyingine ambayo ilikuwa kabla ya hii. Hii ulikuwa wewe na Barbara peke yenu mpo ofisini Masau. Hii hapa uliandika ukasema kwamba nilimchokoza kiutani tu kwamba vipi Desemba 11, akasema eti hakuna kizuizi chochote, mapema sana imeisha hiyo. Akawataka wanamsimbazi kujaa uwanjani kwani watafurahi baada ya dakika 90 na watafuta na upande ule nao tuone kwamba wanasemaje. Katika biashara yoyote sijawahi kuona mfanyakazi A akamfanyia uhamasishaji mshindani wake wa kampuni B. Nini ambacho kimefanya wakati huu Simba ikiwa haina msemaji, Masau kaonekana upo karibu zaidi na mtendaji wa Simba na klabu ya Simba kiujumla?
Okay. Kwanza ukaribu na mtu
Yeah.
hakuna jambo ambalo linaweza likawazuia kwamba mimi kwa sababu nafanya biashara fulani basi nijenge chuki na ndugu yangu Banana Zorro ambaye na yeye pengine biashara yake inafanana fanana na ya kwangu.
Inategemea, lakini kuna wakati unaweza ukawa karibu naye kama jamaa nje ya kazi, lakini ni ngumu ule ukaribu ukawa ndani ya kazi.
Ndio huko nakokuja. Kwa maana kwamba katika masuala ya biashara, wafanya biashara huwa wana hali ya kupeana mawazo.
Yeah.
Wale wafanya biashara wa kweli, wazalendo na wasio na roho mbaya. Sababu kuna mwingine anakuwa na roho mbaya tu kwamba nikimpa huyu akili hii anaweza akapata kuliko mimi. Hiyo ni roho mbaya. Lakini kwa watu kama sisi tunaomwamini na kumtumikia Mungu,
Yeah.
roho mbaya maandiko yanatukataza.
Yeah.
Anasema mpende adui yako. Umeelewa hiyo? Mtu akikufanyia uadui wewe mpende. Mungu anapenda hivyo. Kwa hiyo kufanya biashara ya aina moja isikufanye umchukie mtu ambaye yuko katika biashara hiyo. Mpende, msaidie, mshirikishane.
Okay.
Sasa hili la Barbara watu wamezungumza sana. Barbara ni Mtanzania, ni binadamu kama mimi. Mimi kukutana naye tukabadilishana mawazo, tukashauriana jambo fulani, aidha la kimpira au la kijamii. Kuna kosa gani?
Kwa nini iwe Barbara? Kwa nini isiwe Abdulkarim Popat, CEO wa Azamu? Kwa nini isiwe Senzo, CEO wa Yanga?
Kila mmoja kwa wakati wake.
Kwa nini isiwe kiongozi wa Dodoma?
Senzo huyo hapo, muulize. Tunakutana sana.
Mbona hatuoni ukiposti na kufanya promo kama hizi ambazo unazifanya kwa Simba?
Inategemea sasa tumekutana wakati gani na tunafanya nini, na huo muda umetosha kufanya hayo unayoyazungumza.
Yeah.
Hiyo tuache hivyo. Lakini watu hao mimi nimekuwa nao kwa muda. Muulize hata Msola, niko naye karibu sana.
Lakini sisi hatuoni.
Huwa tunakaa, tunaketi pamoja, tunazungumza. Labda hili ubaya wake ni kwamba limeonekana kwenye mtandao. Picha zimepigwa zimeonekana kwenye mtandao, lakini mimi kwa ujumla hawa watu wote niko nao. Muulize Popat. Popat mimi tunashauriana kabisa. Swala linapokuwa gumu la kisoka tunakutana, tunakaa, hili likoje?
Masau. Masau.
Wote hao waulize. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, kwa sababu najua mpira wa miguu ni mahusiano, mpira wa miguu ni furaha, amani, sio kwa Simba tu.
Eh. Kwa nini mahusiano yaonekane kwa Simba tu?
Yanga rafiki zangu wakiwa wa kweli na wawazi, mimi nimewasapoti sana.
Kwa nini uwazi usiuonyeshe wewe kama uwazi huu unaonyesha kwa Simba?
Nimekuwa nao kwa karibu sana, hata kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mimi huwa niko hivi, timu inapokuwa na jambo lenye sura ya kimataifa au la kimataifa, huwa napenda kuisupport bila kuangalia ni timu gani. Yanga wakati wanashiriki mashindano ya kimataifa, nimewasapoti sana, nimewahamasisha sana kupitia peji zangu za mitandao ya kijamii, na mpaka watu kufikia kunisakama kwamba mimi ni Yanga.
Sawa. Sawa Masau.
Simba wanapokuwa katika swala kama hilo, pia nimekuwa nikiwahamasisha. Hawa wengine timu ambazo zimeshiriki katika mashindano ya kimataifa, mfano Azam, Biashara, pamoja na Namungo, nimekuwa nikiwasapoti, lakini kwa udogo wao hakuna anayefuatilia, maskini wa Mungu.
Yes. Sawa Masau. Tutegemee kumuona Masau akitangazwa kama msemaji wa Simba hivi karibuni?
Mimi niko Ruvu Shooting.
Ikitokea hiyo nafasi kwako, uko tayari kuitumikia?
Unajua mimi ni mwajiriwa wa Ruvu Shooting.
Wa Ruvu Shooting.
Sasa kuzungumzia kwamba kukija mkataba mwingine niko tayari au siko tayari, nakuwa namkosea yule mwajiri wangu.
Mwajiri wako.
Unaona eh? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo halipo, na kama lipo likija, si kwa wakati huo, litakapokuja tutalizungumza.
Okay.
Kwa nini tuzungumze jambo ambalo halipo?
Tunazungumza kwa sababu tunaliona unaliposti sana Masau.
Tunaashumu, yani tunaashumu. Mimi kuwa na wewe hapa ndugu yangu, tumekaa hivi, baadaye tumemaliza kipindi tukajipiga vipicha hapa viwili vitatu, alafu tukarusha huko, nimeomba ajira hapa Star TV tayari.
Yeah. Yes. Yeah.
Yani hilo ndo watu wanatakiwa waelewe kwamba mpira ni mahusiano. Yani mpira usiache gap kati ya kwangu mimi wa Ruvu Shooting na mwingine wa Simba, Yanga na wengineo.
Yes.
Mpira utusogeze karibu, tukae kwa pamoja.
Okay.
Ndilo lengo na dhamira ya mpira, kuleta mahusiano. Unajua kuna baadhi ya nchi ambazo wamekuwa katika ugomvi wa wao kwa wao, vita vya kila wakati.
Yeah.
Mpira wakati fulani umetumika kuwaunganisha, kuwaweka pamoja. Sasa na sisi mpira tuupeleke katika dhana hiyo.
Sawa.
Yeah.
Sawa Masau. Masau, kuna kauli nyingi sana umezitoa katika hili soka, zenye kufurahisha, zenye kufunza na zenye kukera vile vile. Kuna kauli gani ambayo uliwahi kuitoa baadaye ukaja ukaijutia kwa vile ilivyokuja kupokelewa na wale wapokeaji?
Kuna siku moja tulikuwa tunacheza na Yanga. Mechi ile nakumbuka tulimaliza kwa matokeo ya 3-2 kama sikosei.
Yeah.
Baada ya hapo 3-2 au 3-1. Baada ya hapo waandishi kama kawaida yao wakanifuata. Nilizungumza neno Yuda. Nilizungumza neno Yuda.
Yuda msaliti.
Yuda. Sasa ilinitesa sana. Ilinitesa ndani ya timu, ilinitesa nje ya timu. Lakini ndani ya timu ni mwalimu, baadhi ya watu wakaanza kumuita yeye ni Yuda, kitu ambacho
Kwamba Mwalimu Boni Mkwasa.
Chazi mpaka kuna siku nilienda nyumbani kwake Tegeta huku, nikafika akanambia, bwana, hapo njiani kuna kigenge cha vijana mezoea kupita pita hapo, wananiita Yuda bwana. Nikipita tu pale wananiita Yuda. Sasa imenipa shida sana. Lakini baadaye nadhani nilifafanua kwa nini nilisema Yuda.
Yeah.
Unajua kwenye Biblia kuna Yuda yule Yuda Iskariote. Yule ndiye aliyemsaliti Yesu.
Sasa Yuda alikujaje uwanjani?
Na nisikilize sasa, nisikilize. Kuna Yuda ndugu yake na Yesu, tofauti na huyu Yuda Iskariote, ambaye huyu watu hawamjui sana. Huyu alikuwa akizungumza au akihubiri katika kutokukata tamaa.
Yes.
Ukikutwa na jambo lolote gumu, usikate tamaa. Nilimaanisha Yuda huyo, na ndio sababu sikusema Yuda Iskariote yule msaliti. Nilisema Yuda nikimaanisha kwamba tumefungwa hizi goli, lakini kwa mitazamo na slogan ya Yuda sisi hatutakata tamaa.
Yeah.
Sababu nikazungumza Yuda,
Kwa hiyo katupiga chenga ya mwili hapo hapo Masau.
nikamta no. Wale walioelewa na wale wanaochambua maandiko walikubaliana na hicho nilichokizungumza.
Masau katupiga chenga ya mwili au sio?
Kwani ulisikia kwenye ile clip nilisema Yuda Iskariote?
Yuda tunamjua sisi Iskarioti.
Kwani sasa mimi
Na hata tukioanisha matukio, Yuda Iskarioti ndo anavaana zaidi na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea.
nilisema Yuda Iskariote. Nilisema Yuda Iskariote. Kwani mimi sijui kwamba aliyesaliti ni Yuda Iskariote? Sijui kwamba kwenye Biblia kuna Yuda zaidi ya mmoja? Najua. Sasa wale ambao hawajui kwamba kuna Yuda zaidi ya mmoja,
Watu wakaoanisha kwamba Yanga sio mara kwanza kumfunga Ruvu. Lakini kwa nini ile kauli ikatoka tu mara baada ya Yanga kumfunga Ruvu, at the same time kwenye benchi la ufundi likiwa linaongozwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye anafahamika ni miongoni mwa wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga.
Tena katika watu ambao walikuwa wamedhamiria kupata matokeo chanya katika ule mchezo na waliumia baada ya mchezo ni Chazi na familia yake.
Ndio. Okay.
Chazi na familia yake, kwa sababu mara tu baada ya mechi kuisha huwa tunaitana shemeji.
Okay.
Beti Mkwasa alinipigia simu kunipa moyo, na yeye akionyesha kusikitika sana, na kweli alisikitika kwa sababu kabla ya mchezo mimi tulikuwa tunakutana kujadili nini kifanyike kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi hii.
Yes.
Kwa hiyo waliumia na waliumizwa na matokeo yake.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwa namna nilivyokuwa na wafahamu na namna tulivyokuwa tunapambana kuhakikisha tunapata ushindi katika ule mchezo, kuhamasisha vijana, kuwatia moyo, kufanyaje, kufanya kila aina ya mbinu kuhakikisha tunaibuka na ushindi.
Yeah.
Alafu leo uje useme kwamba huyu ni Yuda Iskariote. Hapana, sikumaanisha Yuda Iskariote, isipokuwa nilimaanisha Yuda.
Sawa. Kuna kauli inasema kwamba Simba na Yanga wanaua mpira wa Tanzania. Ni kauli ipo ambayo inazungumzwa kwa baadhi ya wadau. Ukiambiwa tupe comment yako Masau katika hiyo kauli, namna gani unaweza ukaicomment?
Na mimi naweza nikakubaliana kwamba, na niliwahi hata kusema japo wadau wengi walinisakama kwa namna moja ama nyingine, na nikawaambia nitatafuta tu muda maalum wa kuzungumza mambo makubwa 7
Yeah.
ambayo pengine yanatokana na timu hizi mbili yanayosababisha soka letu lisifikie mafanikio tunayoyahitaji.
Kuna mambo 7.
Nayo 7 ambayo mimi nimeyabaini mimi kama mimi.
La kwanza.
Hapana, haujafika muda wake wa kuyasema.
Ah.
Nasema ipo siku nitayaweka hadharani.
Mm.
Lakini kwa hakika kwa mtu ambaye anaingia ndani,
Mm.
hizi timu zinautikisa sana mpira wetu, na ifike wakati wabadilike. Na mimi nilifikia kusema hivi, tukijaribu
Mm.
timu ya taifa ikaundwa bila wachezaji wa Simba na Yanga, tuwezi kufanikiwa.
Ngumu.
Kwa sababu ukiangalia sasa hivi timu ya taifa inapocheza, Watanzania tunasigana.
Mm. Okay.
Tunasigana wapi? Simba inaweza ikawa na wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, hiyo wataita ni timu ya Simba, na upande wa pili watafurahia hii timu ifungwe.
Mm.
Na ninadhani kama unafuatilia hata siku za hivi karibuni tu, hiyo hali ilitokea na watu wakatoa na picha kabisa, jamaa wamekaa na mashabiki kutoka nchi hiyo alikokuwa, lakini wamevaa jezi za timu yao ambayo iko ndani ya Tanzania.
Yeah.
Hili lipo na huwa inafikia hatua watu wanazomea kabisa na wanashangilia timu yao ya taifa ifungwe kwa sababu tu aidha wachezaji wa Simba ni wengi katika hiyo timu ya taifa au wachezaji wa Yanga ni wengi katika hiyo timu ya taifa.
Mm.
Kwa hiyo tunasigana wa Tanzania, tunafikia hatua ya kuizomea timu yetu kwa sababu ya usimba na uyanga.
Mm.
Ni tatizo kubwa. Kwa hiyo watu wanakufa moyo, vijana hawawezi kupambana huku wanazomewa.
Okay.
Ukishachaguliwa kwenye timu ya taifa Mtanzania, hiyo ni timu ya wote. Mbona sisi timu nyingine zinakuwa hazina mchezaji hata mmoja kwenye timu ya taifa?
Mm.
Sasa sisi tuwe wapi?
Okay.
Kwa hiyo hili ni moja ya jambo ambalo nasema kwamba Simba na Yanga wanapromosha.
Sawa. Sema si kuna timu imeitwa Taifa sasa hivi haina wachezaji wote wa Simba na Yanga.
Hiyo imekuja imetokea. Lakini eneo
Mm.
jingine ambalo naweza nikasema pia ni tatizo, wachezaji wa timu ya taifa japo kidogo kwa sasa wanaanza kuachaacha.
Mm.
Ilikuwa ni vigumu sana kucheza timu ya taifa bila kuwa Simba au Yanga.
Okay.
Hata kama una uwezo kiasi gani,
Hauonekani.
huwezi kuonekana. Yaani hawawezi wakaona kama wewe ni mchezaji.
Okay.
Yaani mchezaji ni yule ambaye anacheza Simba na Yanga. Ninayo mifano mingi.
Mm.
Na mchezaji alikuwa anaitwa Oscar Joshua. Unamkumbuka?
Kumbuka na katoka kucheza Yanga.
Alicheza Yanga.
Mm.
Cheza Yanga. Beki. Yule alikuwa Ruvu Shooting. Na kule Ruvu Shooting alikuwa na kiwango kikubwa. Hakuwahi hata kusemwa tu kwamba anaweza akacheza timu ya taifa. Alivyofika tu Yanga, pa moja kwa moja timu ya taifa.
Sasa si labda kwenye hizi timu.
Mchezaji anaitwa Sani Dirunga, mnamuita HD.
Mm.
Yule ni chimbuko letu kule. Amecheza kwa kiwango na ubora wa hali ya juu ndani ya kikosi cha Ruvu Shooting, lakini hakuwahi kuitwa hata siku moja timu ya taifa.
Mm.
Lakini alivyotoka hapo tu mpya kaenda Yanga, alianzia Yanga yule,
Mm. Ndio Yanga.
mwaka huo huo timu ya taifa. Kwa hiyo hizi timu mbili zinasababisha kawepo ka ubaguzi fulani katika uteuzi wa timu ya taifa, hali ambayo kwa kuto kujua tunaweza tukawa tunaacha wachezaji katika madaraja ya chini huku wenye uwezo wa kulisaidia taifa.
Okay. Mm. Mm.
Sasa hiyo imefikia pia hata wachezaji wenyewe kwa kutokujitambua wanadhani kabla hajacheza Yanga au Simba hajaitwa mchezaji, hajakuwa mchezaji mkuu.
Hajakuwa mchezaji mkubwa. Sawa.
Sasa hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yako mengi sana na ya msingi ambayo sisi tunaweza tukasema kwamba mpira huu wa Simba na Yanga, timu hizi za Simba na Yanga zinaturudisha nyuma katika soka.
Mm. Hilo limepita. Sawa. Masau, tulikuwa tunaelekea mwishoni kabisa, mimi naye kabla hatujaambiana bye bye. Tuna wasemaji wengi sana katika vilabu vyetu sasa hivi ambao wapo wanazisemea timu zao.
Hebu nipe listi yako ya wazungumzaji bora kabisa watatu wa muda wote ambao umepata nafasi ya kuweza kuwashuhudia katika soka letu la Tanzania, ukimtoa Masau Kulige Bwire.
Mimi naamini tu kwamba wasemaji wote wako vizuri. Wasemaji wote wako vizuri kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kufikisha taarifa za timu yake kwa wadau.
Yes. Okay.
Sasa mtu anapokuwa anatekeleza majukumu yake kama alivyokabidhiwa, mtu huyo yuko vizuri.
Yes.
Kwa hiyo huwezi ukasema huyu ni bora, huyu si bora, wakati wote taarifa ama majukumu waliokabidhiwa kuyafanya wanayafanya. Mimi nawashukuru na niwapongeza, na kwamba kikubwa labda ninachowasihi, tumie weledi katika kufanya kazi zetu.
Yeah.
Mambo ya kauli za kuudhi watu, kauli za zinazoelekea elekea kwenye matusi, kebehi, hizo si kauli ambazo tunazihitaji katika mpira wetu. Si kauli ambazo zinapaswa zitolewe na watu ambao wana weledi na wamesomea, wanaelewa maadili ni nini.
Okay.
Hayo yaache kwa mashabiki huko wenye mihemuko wasiojua nini cha kufanya. Lakini sisi ambao tupo kwa ajili ya kutoa taarifa za timu kwa wadau, tuwe weledi katika kutoa taarifa zetu.
Hivi kwa mfano Masau, imefika wakati sasa hivi ukasema Masau Kulige anataka ni staff kuizungumzia Ruvu Shooting au nataka niachane na kuizungumzia Ruvu Shooting niende nikafanye vitu vingine. Afu kaambiwa Masau bwana, tunaomba utupendekezee au tumependekeza majina mawili kati ya jina la Haji Manara na jina la Tobias Kifaru. Unaambia bwana, nani ungependa huyu aje arithi nafasi yako Ruvu Shooting? Wewe unaweza ukampendekeza nani?
Huwa zipo kamati.
Kwa mfano sasa mimi ndo nimekuuliza sawa.
Ndo nakwambia sasa, ndo nakwambia kwamba watu wanapotaka kuajiri kuna kamati za ajira.
Yes.
Wanaleta maombi. Wakishafikisha maombi yao, kamati ile ya ajira inapitia kwamba huyu kwa sababu hii atatufaa kwa wakati huu. Kwa hiyo wakija huwezi ukaishauri kamati kwa sababu kwanza hauna nafasi ya kuingia humo, utaishaurije?
Ukiambiwa ushauri kamati?
Kwa hiyo kikubwa ni yule ambaye itaonekana kwamba sifa zake kutokana na matakwa ya wakati huo basi zimezidi mwingine, atapewa hiyo nafasi, awe Haji Manara, awe Tobias Kifaru, watakayemwona nafaa au mwingine basi watampa.
Au sio? Au sio?
Kwa hiyo hilo ni swala la kikamati zaidi.
Sawa. Masau bwana, asante sana kwa time yako brother.
Nikushukuru bwana, nikushukuru.
Mimi pia nikushukuru sana.
Asante sana.
Tano nyingi ziende kwa Ruvu Shooting, wazee wa Msasa.
Sana. Barcelona ya Bongo.
Au sio?
Yeah.
Safi, anaitwa Masau Bwire, mimi naitwa Edo Fabian. Leo ilikuwa mcheza kwao nzuri na tamu vile vile. I hope kwamba umeenjoy kwa kila ambacho ulichokisikia. Asante sana Freddy Sike kapiga picha, Rebecca Ligazio kahalili picha. Next time tena, leo tumemaliza.